Kunako UEFA Conference League. Hilo ndio kubwa ambalo linajadiliwa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kijana aliyozaliwa pale Derby Milan jijini Casablanca nchini Morocco, ambaye alizaliwa katika familia ya kawaida sana. Aliacha shule akiwa na umri wa miaka 15, lakini akaweza kujiunga kuanza kufanya biashara na alikuwa ni fundi seremala. Jana ameenda kuwapa ubingwa wa Giriki, ubingwa wa kwanza wa UEFA Conference League. Si mwingine ni Ayubu El Kaabi ambaye kwenye dakika 116 ameandika historia na kufunga goli lake la 11 kwenye michuano hiyo na jumla magoli 16 katika michuano ya UEFA Conference League katika hatua za mwanzoni mpaka fainali, na amekuwa ni Morocco wa kwanza kufanya hivyo katika fainali za pale barani Ulaya.
Here's El Kaabi! Oh, what a finish! And that is how you get your first goal for your new club. That.
Conference League ambayo hii iliyokutanisha Wagiriki Olympiacos na Fiorentina wa Italiano. Ilikuwa ni mechi ambayo kila mmoja ukiangalia huenda watu waliamini sana Fiorentina Muitaliano huenda angefanyaje, angechukua ubingwa huo. Lakini jana alikuwa ni Olympiacos Wagiriki ambao walienda kuchukua kombe hilo. Na katika mchezo wa fainali goli imefungwa dakika ya 116 na alikuwa ni Morocco Ayubu El Kaabi ambaye ndo alienda kuandika goli pekee, na ni Morocco ambaye ana bahati sana msimu huu. Ukiangalia katika hatua ambazo wamepita, walicheza na Maccabi Haifa ya pale Israeli, wamecheza na vilabu vingine, na fainali walikutana na Fiorentina. Sasa kitu kikubwa ni kwamba licha ya kwamba Ayubu El Kaabi alifunga, huyu ni mchezaji ambaye watu wanatakiwa wafahamu. Ni mchezaji ambaye ametokea kwenye klabu ya kawaida sana inaitwa Racing de Casablanca pale Morocco, ndo alianza kucheza soka. Baada ya hapo akaenda RS Berkane akacheza pia soka, ni vilabu vya pale pale Morocco. Baada ya hapo Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca wakamsajili. Baada ya hapo ndo akaamua sasa kwenda kwenye klabu moja Wydad alimuuza, inaitwa Hatayspor. Hii ilikuwa ni ya Uturuki. Amecheza pale kule akashindwa, wakampeleka Al Sadd ya pale nchini Qatar, akacheza mambo na yenyewe akawa magumu. Kuna klabu tena wakampeleka, baadaye ndo akaja akaenda Olympiacos. Hii inaonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameanzia chini kabisa. Yaani ni kama sisi huku wa Tanzania labda Mbwana Samatta alivyoanzia Simba, alivyoanzia African Lion. Baada ya hapo akaenda Simba, Simba akaenda TP Mazembe, TP Mazembe tukamuona ameenda Genk, Genk ndo tukamuona Aston Villa. Hii inatufundisha nini? Mshikaji ni ameaso sana mpaka jana kuja kuwa na mafanikio haya. Jana amefunga goli moja, limekuwa ni goli lake la 16 kwenye michuano ya Euro ambayo alishiriki UEFA, ambayo ameshiriki chama cha soka cha pale barani Ulaya. Na ukiangalia yeye ndo amekuwa Mwafrika wa kwanza kufunga magoli mengi kwenye michuano ya UEFA ambayo ndo hiyo sasa UEFA Conference League akiwa na magoli 16. Lakini ndo amekuwa mchezaji kutoka klabu ya Ugiriki wa kwanza kufunga mchezo wa fainali kwa sababu jana wameshinda goli 1-0. Lakini pia amekuwa ni mchezaji wa kwanza kutoka ligi ya Ugiriki kufunga magoli mengi kwenye msimu mmoja wa mashindano, magoli hayo 16. Kwa hiyo imekuwa ni faraja kubwa sana kwake yeye na maisha yake, kwa sababu ukiangalia klabu ambayo alikuwa anashiriki ambayo ilimtoa ambayo ni Racing de Casablanca, kuna muda hata kwenye ligi ya pale Botola Pro nchini Morocco haipo, ilishatoka. Na Racing de Casablanca wanaunda kama kadabi fulani hivi na vilabu vya pale nchini Morocco ambao ni Raja Casablanca pamoja na Wydad Casablanca. Wakikutana ni kama dabi, lakini kutokana ni klabu ya kawaida sana hauwezi ukasikia inazungumzwa kama dabi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alijitafuta na akapambana. Kwa sasa ana umri wa miaka 30. Kwa hiyo ukiangalia kabisa umri umeshaenda, lakini kwa sasa kuna kitu ambacho anajivunia kwa sababu anajua kabisa mimi back to the root nilitoka kwenye hali ya kupambana, ya kustruggle. Yaani ni kama leo tumzungumzie mchezaji gani ambaye labda Waziri Junior, namna zile struggle zake tumuone ameenda kucheza nje. Hiki itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kuna muda unapokuwa na mawakala wazuri, na wewe mwenyewe mchezaji usiache kupambana. Pambana, pambana. Huyu alishaenda hadi Uturuki, baadaye akarudi kwenye vilabu vya kawaida vya Uarabuni, lakini baadaye ndoto zake ilikuwa acheze mpira mbali, akaenda ameenda Ugiriki na saizi ametusua. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwenye soka letu la Tanzania tunabidi tujifunze.